Pia unaweza kubet kutumia hela yako kwenye pochi, unatoa fuba mfukoni, unaweza unatandika mkeka wako kama jinsi ambavyo watu wengine waga wanafanya. That's Wakabet, niko pad now now kupitia E News. Producer Zest ni moja ya producer ambao alikuja kipindi fulani hivi watu wakawazungumzia sana, afu baadaye ikawa Z. Yo man. Sasa amekutana na kamera za E News, anasema kwamba tusimuone yuko kimya. Funa anafanya project zake tofauti tofauti. Soon tutaanza kusikia goma after goma kutoka kwa producer Zest. Lakini kingine ambacho amekizungumza ni kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiponda wale maproducer ambao wanaimba, wanasema si sawa kwa mtu kama yeye, mtu kama T-Touch ambao wameturn kutoka kwenye kuproduce peke yao kwenda kwenye kuimba. Yo man, ni kitu sahihi. So zile comments za mashabiki kwamba jamaa endelee kuproduce na sio kuimba, but si sawa. Yeah, anaona kama ni miayusho miayusho hivi, but big things ni story nzima kupitia E News like that.
Mi sidhani kama nipo mbali sana, niko mbali sana na production. Kwa sababu kitu chochote ninachokifanya, yani nikiimba, nikiproduce, kote nafanya music. Kwa hiyo nikiimba, naimba, lakini pia na produce muziki wangu. Kwa hiyo kama mtu uko deep, unaweza ukasikiliza muziki wangu ambao unaweza kutengeneza na nikaimba mimi mwenyewe, utajua kabisa ukali wa Zest kwamba huwezi kushuka, bado utaendelea kuwepo pale pale. Kwa sababu ninachokifanya mimi hapa ni kile kile tu. Nikiimba lazima ni produce beat. Kwa hiyo kama kawa na bado natoa project nyingi nyingi, kuna watu wengi wamekuja kwangu kurecord, zinatoka hivi soon nyimbo kibao. Kwa hiyo pia nadhani hii kwa muda fulani hivi niliweza kutulia kidogo na kuangalia, kwa sababu unajua nilitoka kama kidogo sikuwa sawa, nilikuwa kama na maumivu fulani hivi baada ya kufanya kazi na watu. Kafanya kazi na watu baada ikatokea longolongo nyingi, kwa kidogo ikawa kama imenipunguza kasi. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho nahitaji kutulia na kuangalia watu gani ambao wako real niweze kudeal nao na kufanya nao kazi.
Wanaosema umepotea kwenye uandaji wa muziki na unajaribu kujiconvert kama msanii, ungependa kuambia nini?
Sidhani kama mimi ninachowaambia kwamba sidhani kama nimepotea, bado nipo, nguvu ile ile na kasi ambayo unakuja nayo sasa sio ya kawaida. Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri kutoka Moja Moja Empire pamoja na Zest ambayo naona kama watu watakuwa wamenimiss sana kwenye production. Huu ni wakati sahihi sasa. Kwa hiyo tunapiga miguu yote miwili, tutaimba pia na tutaproduce, na kama kawa tutarudi pale pale ambapo tupo. Kama unaona nimepotea, unaona vipi, pale pale ulipokuwa unataka niwepo nitakuwepo, kwa sababu unaofanya ni muziki ule ule tu.
Watu wanamchukua T-Touch wanamweka hapo, watu wanamchukua Zesti wanamweka hapo, watu wanamchukua Bidadi wanamweka hapo, wanachukua na maproducer wengine ambao wameamua kuimba wanaweka hapo, na wanasema kwamba hawa jamaa ni bora tu wabaki kwenye producer, waachane na masuala ya muziki. Hoja kama hizo unazijibu vipi? Au ndio wanataka kutunyang'anya utonge letu hapa?
Alafu unaona kama kuna unyang'anyaji wa tonge. Alafu unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anaongea bila kufuatilia, sio mfuatiliaji mzuri, sio mshabiki mzuri wa Zest au sio mshabiki mzuri wa muziki wa Tanzania. Ungekuwa labda tunaharibu kabisa kwenye kuimba, unaweza ukasema kwamba jamaa hawezi kuimba kabisa, waache. Lakini ukisikiliza unasikiliza vizuri, watu tunaimba muziki mzuri, tuna produce muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani tu tuwape time watu waendelee kutusikiliza vizuri, kwa sababu walishakuwa wameweka mazoea kwamba Zest anatakiwa deal tu na kuproduce. Sasa hizi ameleta kitu kipya kidogo, lazima watu wawe na mashaka mashaka ku accept mchongo haraka. Kwa hiyo nadhani waendelee tu kuwa na moyo wa kutuvumilia na kuendelea kutusikiliza zaidi.